Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiria mtakuwa mmeitikia wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahabatihi ulil mada. Amma ba'du. Somo letu la leo, kabla ya kuingia kwenye somo letu, nawaomba wale ambao ni watazamaji wa madarasa yetu haya, wasomaji wa madarasa yetu haya, tunaomba michango yenu. Hata kama nyinyi hamwezi kuchangia, basi muwafate watu ambao na uwezo, angalau watuchangie. Tunahitaji vifaa vya matangazo ambavyo gharama yake ni milioni 10, na sasa hivi tulizonazo mkononi tokea tumeanza kuombaomba tumefikia milioni 2 zinafikia na 500,000. Kwa hiyo bado tunaendelea kuomba, tuko mbali, hatujafika hata kwenye nusu, tuko mbali sana. Na nilisema siku ile, unaona hii simu ndio tunatumia kuchukulia sauti, lakini tungekuwa na vyombo ambavyo ni vyenyewe, ingekuwa haihitaji simu. Kwa hiyo tusaidiane ili tusaidie Uislamu uende mbele. Na sisi sio lazima utuletee pesa. Nazungumza na Sheikh Mansur, yeye ndiyo bingwa wa vyombo, basi atakueleza tunahitaji nini nini, basi hata vyombo ili kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iende. Somo letu la leo ni swali: je, katika hawa mimi na wewe tumo? Je, katika hawa mimi na wewe tumo? Ni swali hilo. Hawa akina nani? Watu wanane. Wako watu wa aina nane, malipo yao huwa yanawaendea bila shida baada ya kuwa wamekufa. Thamaniyatun, watu wanane malipo yao yanawafuata, yanaendelea, hayakatiki baada ya wao kuwa wameshakufa mpaka siku ya Kiyama. Sasa swali, mimi na wewe tumo katika hao? Hao watu wanane, mimi na wewe tumo? Hizi habari ukitaka kuzipata, tafuta kitabu kinachoitwa Al-Uhudul Muhammadiyya. Al-Uhudul Muhammadiyya, ukurasa 618. Ukurasa 618 kwa kitabu changu Al-Uhudul Muhammadiyya, ukurasa wa 618. Mimi na wewe tumo. Mtu wa kwanza, man allama ilman. Man allama ilman. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye aliyefundisha elimu ikanufaisha jamii. Ndio maana tunasema jamani, tuchangie vyombo. Ukichangia vyombo ikatokea sio mimi, mwingine yoyote akafundisha elimu halafu watu wakanufaika nayo, wewe unaingia hapa, unaingia hapa, kwa sababu adalu ala khairi kafaili, mtu ambaye anajulisha jambo jema ni kama mtu ambaye katenda lile jema. Kwa hiyo wewe pia kwa sababu unasaidia jambo jema lifundishwe, basi ni unapata malipo kama umefanya wewe mwenyewe. Allama ilma, amefundisha elimu ya manufaa, sio elimu ya kutukanana. Kuna watu wengine wao ni kutukanana, ni kuchambuana tu. Na alhamdulillahi rabbil alamina, hatujui madarasa tunayoyatoa sisi yananufaisha au hayanufaishi. Basi nyinyi ndio mtajua, sisi hatuwezi kujitakasa kwamba tunanufaisha, nyinyi ndio mtajua. Sasa tumo katika watu ambao wanafundisha elimu au mfano mwingine, hufundishi, umemsaidia mwenye kufundisha, ukamwekea mtu mshahara kwamba bwana Mansuri, bwana wewe na sungusungu bwana, mimi sina anania kwa mwezi bwana 200,000 zangu hizi.
Mfanye kazi ya Allah. Elimu ikiruka huko juu huko, na wewe umechangia. Au kaambia bwana, wewe bwana nataka ukae bwana ufundishe watu, mimi nitakujalia posho bwana, watu wafaidike, na wewe pia umeingia. Kwa hiyo huyu mtu wa kwanza wewe umeingia hapo. Wa pili, man ajra nahara, man ajra nahara ni mtu ambaye amelinda mito au vyanzo vya maji. Ni mtu ambaye amelinda mito au amehifadhi fukwe au amehifadhi vyanzo vya maji. Leo tuna matatizo ya kwenda kuchafua mito. Watu wanakwenda kutupa takataka kwenye mito. Hapa Mwanza kwetu kuna magugu maji. Wako watu wana uwezo wa kuondoa magugu maji, lakini hawafanyi hivyo, wanasubiri serikali. Leo watu wanajenga kwenye kingo za mito, wanaibana mito mpaka imekuwa barabara maji, mvua ikinyesha kidogo barabara zinafurika maji kwa sababu watu wameibana mito. Man ajra nahara. Mtu wa pili ni mtu ambaye alikuwa anafanya usafi kwenye mito. Wako watu wanakwenda kutupa kinyesi kwenye mito. Wako watu wana maji ya choo chake kaweka bomba yanaingia kwenye mto. Hili ni kosa Muislamu, hilo ni kosa, litakukosesha wewe malipo baada ya kufa. Kwa hiyo kwa kusikia haya, kama umeweka bomba lako linakwenda kumwaga, hauna septic tank la kuhifadhi maji taka, unaenda kuyamwaga kwenye mto, tokea leo ondoa. Unaharibu mto. Ukiharibu mto, siku ya kiyama utakuwa na shida, kwa sababu kila anayelinda mto, kila anayelinda vyanzo, huyu mtu malipo yake yatakuwepo baada ya kufa. Hata kama chanzo hicho kitakufa baada ya kufa, lakini malipo yake yataendelea kwa sababu ya ile nia yake aliyokuwa duniani. Mimi na wewe kwenye hii nafasi ya pili tumo, tunalinda au tunachafua? Leo watu wamekuwa wanajenga kwenye fukwe ambazo ilikuwa ni sehemu za watu kwenda pale kuritaa. Watu wanatakiwa waende wakaritaa kwenye fukwe, waende wakaangalie mawimbi yanapopiga na kurudi, wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakwenda kujenga pale, wanaziwia watu wengine wanakuwa hawana haki. Ndiyo, hatuziwii fukwe zote kujenga, lakini zipatikane fukwe zingine zilindwe. Huyu wa pili tupo. Wa kwanza elimu. Kwanza si hatutaki kusoma. Kama hutaki kusoma utasomesha. Wa pili kulinda. Wa tatu man hafara bi'ra. Man hafara bi'ra, mtu ambaye ameamua kujenga kisima. Mtu ambaye ameamua kujenga kisima. Na sio lazima iwe kisima tu. Hata kama utavuta maji, utayavuta maji kutoka yalipo yakaja msikitini, utavuta maji kutoka yalipo ukawaletea jamii. Huyu mtu pia malipo yake yanaendelea baada ya kuwa ameshakufa. Je, wewe mtu ambaye una mali, Mungu amekupa milioni 10, milioni 20, milioni 30, umeshaenda kuchimba kisima msikitini, ukaweka pampu, watu wakatawadha maji hayo, wakaepuka bili za maji ambazo ziko juu. Ukijenga kisima watu watakuwa wanachangia tu umeme, kwa hiyo wataepuka tena hii malipo ya maji. Kwa hiyo man hafara bi'ra, mtu ambaye aliyechimba kisima. Na sio lazima uwe umechimba kisima. Kisima kinaweza kachimbwa na mtu mwingine ukakirekebisha vizuri ili takataka zisiingie, ili kisiwe ni chenye kubomoka bomoka, ukakitengeneza vizuri. Wewe pia malipo yako yataendelea baada ya kuwa umekwisha kufa. Wako watu wanatoboa mabomba, wanakwenda kuiba connector, wanaacha maji yanamwaika kwa sababu tu ya kutaka shilingi 3000, 4000, 5000. Wewe una hasara, unatakiwa ulinde vyanzo vya maji.
Wanne, man gharasa nakhla. Man gharasa nakhla, kwa mtu ambaye amepanda mtende. Wakati Mtume sasa anazungumzia mitende kwa sababu si ndio kilikuwa chakula cha kwao hicho. Lakini man gharasa nakhla, kwa mtu ambaye atakayepandikiza matunda yanayoliwa, watu wakawa wanapita, umeweka mlimao nyumbani kwako, watu wakaja kuomba malimao, ukawapa sadaka ya malimao. Hivyo lakini leo misikiti yetu mingi tunajenga, nje ya misikiti inapandikizwa miti ambayo haitoi matunda, yani urembo, eti watu wanaremba msikiti. Pandikiza mchungwa, pandikiza mlimao, pandikiza mwembe, watu wapite waone kivuli chake, watu wapite wapate tunda, hata kama ni matunda ya msimu. Na hii inakwenda mpaka kwenye uangalizi wa mabustani kwenye miji. Sio lazima iwe mti wa matunda, bustani za kwenye miji. Sisi ni waharibifu sana wa kuharibu bustani. Hapa kwetu Mwanza sisi mashaallah, kuna sehemu inaitwa Samaki. Wametengeneza pale manispaa mashaallah, wamemweka samaki pale, huwa anatoa maji na wameweka vibaraza vya ukanyaga. Lakini mtu hataki kukanyaga vibaraza, anakanyaga kwenye nyasi ambazo zinapandwa kwa gharama kubwa. Wewe malipo yako hayatoendelea baada ya kufa. Kwa tutengeneze mabustani. Kwa sababu mabustani yenyewe yana raha. Binadamu wanapoangalia mabustani kuna vitu wanapata katika afya yao kimwili, kuangalia mabustani. Ndio maana peponi kutoka na mabustani bwana. Kwa hiyo mtu anayepandikiza mti. Kwa hiyo tuangalie sisi tunaojenga majumba ya kisasa haya, utakuta mtu nje ya nyumba yake kuna miti mirefu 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 mirefu. Kwa nini usipandikize? Zamani wazee wetu wanapandikiza mikomamanga, wanapandikiza muhina, mtu atakuja kuomba kanani, wanapandikiza mipapai. Leo hakuna haya. Kwa hiyo man gharasa nakhla, mtu atakayepandikiza mti, huyo ni wanne, malipo yake yanaendelea baada ya kufa. Mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa tunapoishi sisi, marehemu mke wangu mimi wa uvulana, mke wangu wa uvulana ambaye nimemuoa nikiwa na miaka 25. Na alhamdulillah tumetenganishwa na kifo baada ya kuishi miaka 24. Alipandikiza milimao mitatu na akaacha iwe ni sadaka. Akaacha iwe ni sadaka. Sasa fikiria, amefariki toka mwaka 2008. Kafariki 2008 mpaka leo malimao yapo na wanagawiwa watu. Si anapata yule? Amali zinamwendea tu. Huu ni mfano wangu, lakini wako watu wengine ni watu wema, wana mifano mizuri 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 waliiacha. Na ndio maana unaona zamani hata wazee wetu kwenye misikiti utakuta mitende nini ipo. Huyo ni wa nne. Watano, man bana masjida, ni mtu ambaye alijenga msikiti. Man bana masjida ni mtu ambaye alijenga msikiti. Na kujenga msikiti kuna hali tatu. Kuna kujenga msikiti kwa maana ya jengo, na kuna kujenga msikiti kwa maana ya kuhudumia. Wewe una uwezo, wewe hapo ulipo wewe utakuwa una cheo. Hapo ulipo una cheo wewe. Padei yako unalipwa 200,000 wewe. Unashindwaje kulipa bili ya umeme kwenye msikiti unaoswalia au msikiti wowote 150,000 kwa mwezi? Unashindwaje wakati padei yako ni 200,000? Unashindwa vipi? Wako watu wenye vyeo vingi tu tunawajua. Kwa hiyo kujenga msikiti kwa maana ya kujenga, na sio kujenga mpaka ujenge jengo lote, hata kuchangia mfuko wa simenti. Na sio lazima mfuko wa simenti, kuchangia tofali moja. Na sio lazima hiyo tofali moja kwenda wewe ukachukua nguvu zako ukaenda kumsaidia fundi yuko pale, ukamwagilia maji, ukabeba udongo, na wewe unahesabika umejenga. Hiyo kujenga jengo. Na kuna kujenga kuhudumia, kulipa bili ya maji, kulipa bili ya umeme. Kama kuna msafishaji pale, kuna misikiti mingine mashallah wanawalipa angalau posho kidogo wale wahudumu hudumu wale, hiyo pia. Lakini nyingine, kuswali ndani ya msikiti kwa taratibu sahihi. Mtu anaweza kusema sungusungu, mbona unasema kuswali kwa taratibu sahihi? Kuna taratibu nyingine unaswali sio sahihi. Ndiyo, Sisi watu wengi tunaswali nje ya utaratibu ulio sahihi. Najua nitapata simu nyingi kuulizwa ni utaratibu gani wa kuswali sahihi. Mbona swala tunaswali ya dhuhuri raka 4? Mbona tunaswali tumevaa vizuri? Shekhe, we unaswali kablia zinakupita pita ovyo. We unaswali kila siku, unaingia msikitini raka ya pili, raka ya tatu, huku ni kuswali kwa hovyo. Nimetumia lugha kidogo ya ukakasi, eh? Huku ni kuswali kwa hovyo. Watu wema walikuwa wanawahi adhana zinawakuta msikitini, au wanadiki takbiratul ihrami, wanadiki kablia baadia. Sisi leo tumekuwa tunaswali hovyo kabisa. Kwa hiyo manbana masjida, mtu ambaye amejenga msikiti, huyu naye amali zake zinakwenda baada ya kuwa kesha kufa. Midhali hajaritadi, midhali kafa Muislamu hajaritadi, amali zinamwendea. Halafu man waratha mushafa, man waratha mushafa, mtu wa sita ni mtu ambaye amerithisha mashafu. Mtu ambaye amechukua mashafu akapeleka madrasani watoto wakasomea. Mtu ambaye kachukua majuzu kapeleka madarasani watu wakasomea. Na hii sio lazima iwe mashafu na juzu. Madarasani kuna vitabu vinatakiwa, kuna chaki zinatakiwa, kuna madawati yanatakiwa. Ukapeleka madawati watoto wanakaa vizuri, au sio madawati, wengine wanakaa chini, ukapeleka zulia zuri watoto wakaa vizuri. Wewe pia una malipo yako yatakufuata baada ya kuwa amekufa. Hapa tunazungumzia msahafu tu kwa kutaja fungu, lakini ni vitu vingi vinatakiwa. Wewe ukafanya madrasa idumu, ukafanya madrasa idumu, ukaambia mwalimu wa madrasa kaa hapo ufundishe, hiyo posho yako 200,000, 300,000, milioni kwangu. Kuna watu shekha wanawalipa walimu milioni. Utashangaa. Utashangaa. Na hivi ndivyo inavyotoka kwenye kheri, faliyatanafasil mutanafisun. Kila mtu awe na namba anacheza. Namba yako ni namba gapi katika dini? Wewe Muislamu mwenzangu, Uislamu ni sawa na timu ya mpira. Wewe unacheza namba ngapi? Au wewe kazi yako ni kubeba majezi tu? Wewe kazi yako ni kubeba majezi? Basi angalau hata kama wengine huwa wanahamasisha nje ya uwanja basi. Huyo ni mtu wa sita. Mtu wa saba, man mata shahida, ni mtu ambaye amekufa akiwa anapambania dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Mtu ambaye amekufa hali ya kuwa anapambania dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Huyu pia akifa malipo yake yanaendelea. Akifa malipo yake yanaendelea. Alafu wa nane na wa mwisho, man taraka waladan salihan, ni mtu ambaye ameacha mtoto mwema, yastaghfiru lahu, anamuombea msamaha. Sasa sisi watoto wetu mtihani, wallah, watoto wetu mtihani. Mwanzo alipo hapa wasali, na ukifa anafanya kukuombea ni mwaka mara moja. Yaani kuna watu wanasubiri mfungo tatu, ile laidi kubwa ile ndio eti leo na dua. Ah, wewe mtoto sio mtoto mwema wewe. Man taraka waladan salihan, mtu ambaye atakayeacha mtoto mwema. Sasa haya mengine haya huku hatuyawezi. Hatuwezi kufundisha, hatuwezi kunani mito, hatuwezi kuchimba visima, hatuwezi kunani mimea, hatuwezi kujenga misikiti, hatuwezi kutoa mashafu, hatuwezi kufa mashahidi. Jamani, hata kuwalea watoto wakawa ni wazuri katika jamii tunashindwa na hili jamani. Aibu, tujitahidi. Kwa hiyo hawa ni watu wanane. Swali, je, katika hawa mimi na wewe tumo? Naishiliza hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.